Tabora, karibu Toronto.
Tunashukuru kwa kutambua mchango wa NMB, kuona kwamba ni mahali sahihi pa kukimbilia. Hivyo inaonyesha ni jinsi gani mnathamini mchango wetu kwenu kama benki katika kuchangia maendeleo ya wilaya ya Kaliua.
Jumla ya shilingi milioni 23,220,000 zimetumiwa na benki ya NMB kanda magharibi Tabora kununua na kutoa vitanda 50 vya kulalia kwa shule ya sekondari Kazaroho wilaya ya Kaliua, vikiwa na uwezo wa kutumiwa na wanafunzi 100 kwa mara moja, sambamba na vitanda 8 vya kujifungulia akina mama vikiwa na uwezo wa kuhudumia akina mama 24 kwa siku, kama anavyoeleza meneja wa NMB kanda ya magharibi Restus Yasenga.
Sisi kama wadau tuna wajibu wa kuunga mkono juhudi hizi za serikali za kusaidia maendeleo ya jamii inayotuzunguka. Kwa shule ya sekondari tuna vitanda double decker ambazo baadhi tumezileta ziko pale, ziko pisi 50 zenye thamani ya shilingi milioni 14. Lakini pia tutatoa delivery beds, vitanda kwa ajili ya akina mama kwa huduma ya kujifungulia. Kwa dispensary ya Usinge ziko 8 zenye thamani ya shilingi milioni 9,220,000.
Jerry Mwaga, mkurugenzi wa halmashauri ya Kaliua, anatambua mchango mkubwa wa maendeleo unaofanywa na benki ya NMB katika wilaya hii.
Lakini mbali na hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, miaka ya nyuma tumekuwa tukipokea vifaa mbalimbali kama mabati, lakini pia tumekuwa tukipokea saruji, lakini hata square pipes kwa ajili ya ujenzi wa shule zetu, kwa maana kuboresha miundombinu ya elimu za msingi lakini na sekondari. Kwa mfano, kwa msingi tumepokea mabati karibia 467. Lakini pia kwa sekondari, kwa mfano kwa shule yetu ya Usimba pale tulipokea bati 165, saruji mifuko 240, lakini pia na square pipe 70. Kwa hiyo ukaona benki ya NMB wamekuwa karibu na sisi katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha kutoa huduma za kijamii kwa wananchi wetu.
Pamoja na serikali kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya kwa maana ya uboreshaji wa miundombinu, upatikanaji wa dawa, benki ya NMB bado inaona kuna umuhimu wa kurejesha sehemu ya faida yake kwa jamii hii.
Nawashukuru sana wadau wa NMB kutuletea vifaa kama vitanda vya kujifungulia kina mama ambavyo ni muhimu sana mama anapovikosa hivi. Tunatoa shukrani kwa niaba ya kina mama wote wa Kaliua na wengine wote wanaokuja kujifungua hapa wanaohitaji huduma ya kujifungua, kwa sababu ni muhimu sana kwa huduma hizo tulizoletewa. Kwa niaba ya hospitali ya Kaliua na wakina mama wote na wananchi wote wa Kaliua, tunawashukuru sana NMB.
Akipokea vifaa hivi, Daktari Rashidi Mkuele Chuachua, mkuu wa wilaya ya Kaliua, anaguswa na ubunifu mkubwa wa huduma unaofanywa na benki ya NMB.
Tuwapongeze kwa uwekezaji mkubwa mnaofanya ukilinganisha na mabenki mengine, hasa katika eneo la kutoa huduma, lakini pia katika eneo la ubunifu wa huduma za kifedha na kufanya financial inclusion, ujumuishwaji kifedha, ambapo mnajaribu kutengeneza products ambazo kila mtu anaweza kuwa sehemu ya benki ya NMB. Mnafanya kazi kubwa sana. Leo mnakabidhi vitanda hivi ambavyo vimetengenezwa kwa chuma imara na vinavyoonekana kwa uimara wake, hata wajukuu wa hawa watoto wanaotakiwa kuvilalia leo watashindwa kuvitumia. Maanake kazi itakayofanyika ni kubadilisha magodoro tu. Mnafanya kitu ambacho ni cha kudumu. Lakini mmekwenda kwenye eneo ambalo linawagusa mama zetu, wazazi wetu, kwenye kutupatia vitanda kwa ajili ya kujifungulia. Nina imani vitanda hivi vitakuwepo hapo hospitali, lakini pia nadhani vitagawanywa pia kwenye maeneo mengine ambapo kuna uhaba wa vifaa tiba.
Irene Napina, kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Kaliua, pamoja na shukrani zake kwa benki hii, anaziomba taasisi nyingine kuiga mfano wa NMB, kwani bado katika upande wa sekta ya afya mahitaji ya uboreshwaji wa huduma ni makubwa.
Kwa kweli uwepo wa hizi delivery beds zitasaidia kutokana na hali halisi ambayo ipo kwa sasa. Tulikuwa tuna upungufu wa asilimia 57 wa vitanda hivi ambavyo ni muhimu. Kwa hiyo tunashukuru serikali ya awamu ya sita, lakini kwa mchango mkubwa ambao umeendelea kutolewa kwa maana ya upanuzi wa miundombinu, hospitali zinaendelea kujengwa, vituo vya afya, lakini vile vile zahanati, lakini bado uhitaji wa hivi vifaa tiba na vifaa vingine vingi unaendelea kuongezeka. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuweza kuomba wadau Benki NMB lakini vile vile taasisi nyingine ambazo wanazo hizo CSR waweze kutukumbuka na kutushika mkono kwa halmashauri ya wilaya Kaliua. Kwenye upande wa phototherapy mashine tuna uhaba wa magodoro ya wagonjwa, tuna uhaba wa nebulizer mashine, tuna uhaba wa oxygen concentrators na vifaa vingine vingi.
Mwanafunzi Alfred Charles na mkuu wa shule Mwalimu Teresia Sotel kutoka Kazaroho Sekondari wanaamini kutolewa kwa vitanda hivi kutaongeza ari ya kusoma kwa bidii na kuongeza hamasa kwa wanafunzi kupenda maisha ya bweni na kupata muda wa kujisomea zaidi.
Mwanafunzi akilala sehemu salama ni moja ya sehemu ambayo inamsaidia yeye kufanya vizuri na kufanya juhudi katika masomo yake. Naahidi NMB kwamba tutavitunza vitanda hivyo vyema kwa ajili ya wadogo zetu watakaokuja nyuma ili waweze kuvitumia.
Benki ya NMB kwa kweli hivi vitanda karibia vinaenda kumaliza shida ya wanafunzi, hasa ya wale wanaotoka mbali. Inawasaidia, wanalala, wanaamka, alafu wanaingia darasani, tofauti na mwanzo ilivyokuwa wanatembea umbali mrefu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.